Maelfu ya watu walijitokeza katikati ya jiji la New York huko Marekani kulalamikia athari za mabadiliko ya tabianchi katika wiki ya hali ya hewa inayoadhimishwa kabla ya kufunguliwa kwa mkutano wa kila mwaka wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Jumatatu hii. Aidha, waandamanaji wanamtaka Rais Joe Biden wa Marekani na viongozi wa takriban mataifa 190 watakaokutana wiki hii huko New York kukomesha matumizi ya mafuta ghafi. Mwanahabari wa Sauti ya Amerika Abdushakur Aboud anaripoti kutoka Washington.
Karibu watu 75,000 kulingana na utayarishaji waliandamana kuhudhuria tamasha la muziki na kupiga ngoma huku akibeba mabango yaliyoandikwa Biden tokomeza mafuta ghafi, mafuta ghafi yanaua na tangaza dharura ya hali ya hewa.
Climate action! Now! Climate action!
Ujumbe kwa viongozi wa dunia ni kuwataka kuokoa sayari yetu kutokana na matumizi ya mafuta na gesi ambayo inaaminika ndio inasababisha kuongezeka kwa joto duniani. Alexandria Gordon ni mwanaharakati wa kupambana na matumizi ya plastiki.
What is left to mobilize, to be here, to work on policies, on federal policies, on state policies, on local policies that we have an actual chance of passing, to work on global policies with the United Nations. It's meeting here in New York this week. So there's a lot left, even if they don't show up. And we know that change takes time, and we're willing to put in the time and effort necessary.
Mbunge mdemokrat kutoka New York, Alexandria Ocasio-Cortez, ametoa wito kwa Biden na viongozi wa dunia kukomesha matumizi ya mafuta ghafi kote duniani.
And we will not give up. We will not let go. We will not allow cynicism to prevail. We will not allow our vision of a collaborative economy, of dignity for working people, of honoring the black, brown, indigenous, white working class. We will not give up. And that is what we are here to do today, to tell our leaders, from President Biden to the UN General Assembly, to all of our elected officials, that we demand a change. It will happen now. It begins today. It is occurring today, and it's because of you. Thank you, everybody. Thank you. Keep marching, and we're going to accomplish this. See ya.
Mwanaharakati wa hali ya hewa kutoka Uganda, Vanessa Nakate, alikuwepo kwenye maandamano ya New York akisema, hatuwezi kula makaa ya mawe, hatuwezi kunywa mafuta, tunataka mabadiliko.
We cannot have climate justice if our leaders are constantly talking about addressing the waves but not addressing the wind. Many of them will talk about solutions, but they won't talk about the elephant in the room. And the elephant is fossil fuels that are heavily responsible for the climate crisis.
Kampeni hii ya dunia nzima wiki hii imetayarishwa na kundi lisilo la kiserikali Climate Group, ambalo lengo lake kuu ni kutaka hatua kuchukuliwa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kuzuia kuongezeka joto duniani. Kundi limepanga kuwepo na karibu maandamano 500 hapa Marekani, Ujerumani, Uingereza, Korea Kusini, India na katika mataifa mengine 54. Watayarishaji wanategemea kutakuwepo na zaidi ya watu milioni 1 watakaoshiriki kote duniani wakitoa ujumbe wa tokomeza mafuta ghafi. Wanasayansi wengi wanaamini kwamba gesi chafu inayofahamika kama greenhouse gases inayotokana na matumizi ya mafuta ghafi ndio inaongeza joto duniani na kusababisha kuwepo na vimbunga vikubwa, wimbi la joto kali, mafuriko, moto ya misitu na ukame. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.